Wewe unatoka wapi? Wapi? Unatoka wapi?
Nilizaliwa Kakamega lakini nimeolewa huko Tsavo huko.
Huyo huko ni wapi?
Ni Kilifi kule ndani ukiwa unaenda Baricho.
Mimi ni wacha mimi ndio naongea. Sasa wacha kuongea mambo mingi ukikuwa karibu na nabii.
Amina, amina. Amina, amina.
Ninaona mtu huyu mama amefungwa. Bwana yake ni polisi. Sasa polisi amefungwa. Polisi amepata makao kwingine, amesahau mama na watoto yake. Iko kilio cha moyo wako ni nini?
Nataka bwana wangu atoke kule aliko umlete huku. Mungu aniletee bwana wangu.
Bwana yako anafanya nini?
Anafanya kazi lakini simuoni.
Anafanya kazi wapi?
Anafanya Kajiado.
Wapi? Kazi ya nini?
Tangu ya polisi.
Polisi amefungwa.
Ameniacha tangu 26.
Hata upige simu achukui, hata uandike ujumbe aregeshi.
Hachukui hata chakula, nafanya kuomba omba mtumishi.
Unaomba omba na umeolewa na crown.
Naomba omba nimezoea kuishi na njaa na watoto. Hata hivi juzi tulipokuja ukaniambia nichukue maombi ya siku 2 ndio uje unifanyie Jumapili deliverance. Nikachukua watoto wangu watatu, nimekuja ndio hao hapa.
Hao watoto wako wapi? Kujeni nyinyi ni watoto, hao ni watoto wa polisi, kujeni hapa.
Miaka mingi nateseka.
Kujeni hapa. Ona wanacheka na mama analia, wewe unacheka na nani? Na umefungwa. Huyu anacheka nini na hapa maneno imeharibika. Sasa huyu wewe umefungwa na madhabahu ya Bungoma huku kwa Waluya, upande huu huko Waluya Bungoma huko, na madhabahu ingine iko hapa nini inaitwa upande ya KK huku chini. Na alafu tena ukiongeza na hii madhabahu ya Kakamega, uongeze tena na madhabahu ya Kilifi. Madhabahu mara ngapi?
Tatu.
Madhabahu mara mbili. Okay? Ndani huku Kakamega huku chini. Madhabahu uchawi yenye imekufunga iko, mganga wako ako hapo. Na tena imechanganyikana na madhabahu ya upande huu. Wewe baba yako amefungwa na unacheka na mimi hapa wewe msichana. Utaki huwezi toa machozi na mama yako analia, analia watoto wake. Ona vile ana uchungu wa watoto. Naona kuja kwangu hapa kama una smile. Muulize ana smile na nani? Na maneno imeharibika hapa, tunataka kuua mchawi. Utaki tupige huu mchawi? Huyu mama uoni vile anahangaika na ako na mzee anafanya kazi mzuri ya maana. Mzee amebadilishwa kichwa, ametoroka polisi. Polisi amekimbia na crown, ameacha mama anahangaika anaombaomba kama mtu akuzaa. Nyinyi mnaishi wapi?
Huko Malanga.
Malanga iko wapi?
Kilifi.
Kilifi. Na wewe unaishi wapi?
Kilifi. Changamwe.
Changamwe. Na wewe? Sports Changamwe. Sasa mbona mnaacha huyu mama anahangaika? Tumie na kaka nayo huko.
Nimetoka saa 8 usiku na pikipiki 4 hours mpaka Kilifi town. Ndio nikaja, maana uliniambia saa 1 niwe niko hapa.
Ndio maana leo mtafunguliwa. Huyu ndiye yule alikuwa kule kwa altar ama ni nani? Nimeona sura kama hii kwa madhabahu kule.
Ni huyu na huyu, hata asubuhi tulipoingia akaanza huyu kulipuka.
Nani anafaa kutolewa mahari? Wewe ndio unatolewa mahari. Imeshatolewa?
Ilitolewa jana.
Imetolewa jana. Oh, nani ampewa mahari? Mahari ilipewa nani?
Ni bwana wangu mtoko huyo, bwana wangu ndiye alimtuma, hata haongei na mimi wala watoto. Nimefanya kumuona anakuja, mamlaka yote akampatia jana.
Nani akampatia?
Huyo bwana wangu wanawasiliana vizuri na simu, lakini mimi na watoto hawasiliani na mimi.
Sasa mtoto ametolewa mahari, pesa imeenda kwa baba mdogo.
Tena hata vile vyakula vya wakeni wa kule kumwambia, anasema nitanunua, na hakufanya. Akanituma kuwa nenda ukakope mbuzi, ukope mchele kilo 25, 2500, mbuzi 4,000, vyakula, maji, kila kitu kukopa. Na huyo bwanangu mtoko naye mbuzi hali nitafute kuku, nikamwambia nitoe wapi, hata simu nimefuliza, hakuna hata shilingi jameni. Huyu ndugu yako jameni, ni nini jameni kilichofanyika?
Madhabahu yenye imekufunga iko mbili.
Amen.
Iko moja iko Bungoma, moja iko Kakamega huku chini na moja iko Kilifi.
Amen.
Hata si mbili, ni madhabahu ngapi?
Tatu.
Madhabahu tatu. Hata wewe mwenye uko kwa hii ibada, hata kama umefungwa na madhabahu tano kinywa Changu cha kinabii kinatangaza leo utafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo utafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa huyu polisi si kupenda.
Ya mtumishi, mrudishe, umlete Kilifi County.
Nimregeshe nyumbani.
Mlete nyumbani, mtoe.
Nimlete.
Na huyo mchawi akufe, nimechoka na hangaika na chengwa mimi.
Mchawi kufa, mama amechoka, mchawi kufa, mchawi kufa.
Mimi nyumba nimepaki hata ni kunguni, nikiweka dawa hawaishi, ni kuteseka, njaa, kila kitu ni fukara. Usema mimi nilitembeaje jameni, na hata bila kosa huyu bwana wangu jameni anakuliwa na nini? Chochote nitakachomwambia cha maana ni kibaya kwake. Nimenyamaza hivi, hata ukimpigia simu niwaandike message hataki sauti yake.
Hataki.
Nimsikie sauti yake.
Hataki.
Nimechoka, uwa huyo mchawi na huyo bwanangu mtoe mlete nyumbani.
Mchawi uliyefunga mama na kuua kwa jina la Yesu.
Amen.
Huyu mama amechoka. Ukiona mama analia hivi ameteseka. Mama amezaa anakaa ni kama hakuzaa. Mama ameolewa na askari anakaa ni kama hakuolewa.
Awasaidie watoto kila atakayetoka kutafuta kibarua cha nyumbani ni huyu, na hata alipi miezi 4 5,000 tangalau nipate sabuni ya kufua, hapatiwi naye mshahara hapewi, anaishi tu huko hivyo.
Hapewi. Oh Mungu wangu.
Jamani, hakuna.
Sema.
Kuna mapata nilikuwa niko nayo nikitaka kuuza. Maana mtumishi nilianza kukuchua mwezi wa 9 wiki ya mwisho. Nataka niuze haya mapata makubwa haya. Nikitaka kusema naenda kutafuta.
Ngoja, ngoja. Huyu mama ndiye ananitabiri. Naweza kukuambia chenye alikuwa anataka naweza kumwambia chenye alikuwa anataka kusema hata kabla hajaniambia. Mama ameniona kwa TV mwezi wa 9, akatamani kukuja, hana chochote, akatamani auze bata. Akipanga kuuza bata mkubwa ili apate nauli ya kukuja Mombasa kuona na BOJ, bata anakufa.
Kufa wote wanane wameisha hivyo, sifanikiwi.
Akipanga kuuza huyu, huyu anakufa. Akipanga kuuza huyu, huyu anakufa. Akipanga kuuza hii bata, bata zile na lakini zilikuwa zimebaki mbili.
Ndio hizo ziko hapo, ndio nimesema mbili.
Zimebaki ngapi?
Mke na
Pigia Bwana Yesu makofi. Mama asinidanganye zimeisha, naona bado mbili ziko. Pigia Bwana Yesu makofi. We mama, bado mbili ziko hapo. Mbona hujauza hizo mbili?
sipati mteja huko niliko.
Hakuna mteja. Hapo umesema ukweli.
Sipati kabisa.
Nafikiri ulikuwa unataka kusema zimeisha. Hakuna neno mama.
Mtoe mtumishi, nimechoka.
We umezaliwa eh?
Nimechoka.
Huyo mchawi akufe.
Akufe, nataka hata nikitoka hapa akufe.
Akufe. Akufe. Huyo mchawi akufe.
Tuesday nilipotoka hapa uliponipa maombi ya siku 2 ndio nije uniombee. Nikaingia gari 7 ndio nikafika kule nakoishi, na huwa natumia gari 3. Gari Nissan ikitoka hapa ya abiria ni tukienda 20 minutes inazima.
Zilinakushukisha. Inazima.
Vile nilitoka.
Kumbe wewe ndio kisirani ndani ya gari.
Nakwambia
Aya. Sema Waluya jamani, Waluya.
Luya jamani, Waluya.
Mtu sema Wachonyi jamani, Wachonyi.
Wachonyi jamani, Wachonyi.
Chonyi. We mama umezaliwa wapi wewe?
Kakamega.
Si nimesema madhabahu iko Kakamega jamani. Madhabahu iko wapi?
Kakamega.
Madhabahu iko wapi?
Kakamega.
Hapo chini Kakamega. Lakini mchawi wake ako na roots kule Bungoma. Anatoka Kanduyi mwenye amefunga huyu mama. Anatoka Kanduyi huko juu karibu na boda huko chini. Akiwa amemfungia hapa Kakamega. Na lakini imechanganyikana na hii. Hata huyo mzee huyo.
Hii boma ya mzee kila mwaka mwezi wa 6 kuna fukufa mtu.
Ngoja. Huyo mwenye amechukua mahari. Wewe ndio ulichukua mahari jana. Mwambie wewe ulichukua mahari kama nani?
Nilichukua mahari kama nani?
Huyo wa mahari. Endeni pale, mimi sijamaliza na nyinyi. Endeni pale. Hata huyu enda niusaidie huyu mama amelia, polisi amechukuliwa.